Ndugu zangu katika imani, wazazi wenzangu ambao mnalea na katika watoto wenu na mabinti, hakikisheni mabinti zenu mnaozesha wanaume wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama hawana magari, hata kama hawana mali, isipokuwa wanaweza kukidhi mahitaji ya hapa nyumbani. Mwozeshe mwanamume mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna li bintan, aliambiwa Hasan mtoto wa Ali, yani aliulizwa kwamba mimi nina binti. Mtu huyo anakuja kwa Hasan anamuuliza, mimi nina binti yangu wa kike, faman tara an uzawijaha lah, hivi unaonaje mimi muozeshe nani huyo binti? Yaani mtu mwenye sifa gani muozeshe? Faqala, akasema Al-Hasan mtoto Ali, zawija liman yattaqillah, muozeshe binti yako yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hakumwachia hapo kwenye mabano, akampa sababu, akamwambia kwa sababu fa in ahabbaha akramaha, akimpenda huyo binti, amemuoa, amempenda kutoka moyoni, atamkirimu, atamkirimu mno. Wa in abghadaha lam yadhlimha, na kama itatokea amemchukia hata mdhulumu, atamfanyia uadilifu. Ni kweli nachukizwa na kitu fulani, lakini simdhulumu mtoto wake mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuhakikisheni nyinyi hasa hasa ambao Allah amewajalia watoto wa kike, mnawalea watoto wenu wa kike katika maadili mema, na hakikisheni katika kuwaozesha, muwaozeshe wenye kumcha Allah. Shikeni hilo. Ukisema maneno yangu hayana maana, ukayatia dosari, ukayatia aibu, mimi wala sijali, sijali wala sishangai, kwa sababu siku zote harufu nzuri humuudhi dudu mavi. Bibi Samavi hapendi harufu nzuri, na ndio maana kutwa yeye kubibi Samavi,